Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumecheza mechi ngumu, tumecheza na wenyeji ambao walikuwa wanahitaji matokeo wakiwa kwenye uwanja wa kwao, na nilisema ile mapema kabisa tunacheza na timu ambayo ni bingwa wa Angola kwenye ardhi yao. Kwa hiyo ni mechi ambayo najua kabisa ilikuwa inahitaji nguvu za ziada kupata matokeo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda mchezo wetu wa kwanza. Kwa hiyo kubwa sasa hivi ni kujipanga na mchezo mwingine wa pili ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri na kuendelea na safari ambayo tumejipangia. Ni kweli, kwa sababu unacheza na mtu ambaye yuko nyumbani kwake na mtu ambaye anacheza kwenye nyumba yake, vichochoro vyote kwenye kona najua na nini. Kwa hiyo tuliwaheshimu, hatukuwaogopa. Tuliwaheshimu kwa sababu tunacheza na timu ambayo inacheza kwao na wanataka matokeo. Na tukapata goli la mapema. Kwa hiyo tukaendelea kucheza kwa kuwaheshimu, kuwapa fursa wao wacheze, lakini wacheze katika maeneo yao ili wasituzuru sisi, ili once tunapopata sisi mpira kwa game plan yetu sisi twende kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Hivyo ndio ilikuwa game plan yetu kwa leo. Kazi haijaisha mpaka iishe, kwa sababu tumeshapiga hatua moja mbele, bado kuvuta mguu mwingine wa pili kaungana na mwenzake. Nafikiri sasa hivi akili zetu na mawazo yetu tunafikiria mechi ya marudiano. Tumeshinda goli 3 leo, tunamshukuru Mungu kwenye hilo, lakini pamoja na kushinda kuna mazuri ambayo yalifanyika ambayo yamepelekea sisi kushinda zile goli 3, lakini pia kuna mapungufu ambayo pia yalijitokeza. Kwa hiyo kwa mchezo mwingine wa pili, yale mazuri ambayo tuliyafanya yakapelekea kupata ushindi, tutaenda kuyafanya yawe mazuri zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yatupelekea kupata tabu kidogo katika mchezo wa leo tutaenda kuyafanyia kazi. Kama sikuyaondoa kabisa, basi kuyapunguza kwa kiasi kikubwa ili mechi inayokuja tufanye vizuri. Ni kweli, lakini lazima tukubali kwenye mpira watu wanafungana.
Yep.
Kwa hiyo sisi tumewafunga goli 3, lakini nao pia wamepata goli 1. That's is football. Maisha yanaendelea.
Diago, maisha yanaendelea. De Agosto ni wepesi?
Si wepesi kama watu wanavyofikiri. Mtu yeyote akishavaa jezi ya ushindani na kaingia kwa ushindani, De Agosto ni bingwa wa Angola, utasemaje mwepesi? Tumecheza na bingwa wa nchi. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa kucheza na bingwa wa nchi katika mechi ya marudiano. Ndio.
Unawaambia nini wana Simba tarehe 16?
Kwamba mshikamano huu tuliokuwa nao, mwendelezo huu ambao tunakwenda nao, inshallah wote kwa pamoja wana Simba, kwa pamoja tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tujitoe kwa ajili ya timu yetu, tuwe wamoja, kwa sababu siku zote ndege wafananao huwa wanaruka pamoja. Kwa sisi Simba tunafanana, kwani turuke tofauti? Kwa hiyo tuende tukaruke kwa pamoja, Mungu ataleta kheri yake inshallah.